Niwapongeze sana na niwashukuru sana vijana wa Kitanzania. Huu ndio mwamko ambao tunautaka, ndio mwamko ambao tunautamania, kwamba vijana wakisikia fursa, wakiona fursa, wazikamate, wazikamate. Na uzuri, tuzo hizi zimejithibitisha, sio longolongo. Kumekuwa na tuzo nyingi ambazo zimekuja, lakini wahusika hawafaidiki kwa kiasi kikubwa. Lakini tuzo hizi watu wanapata exposure kubwa sana. Filamu zao zinaoneshwa, filamu zao zinaingia kwenye majukwaa tofauti tofauti, lakini hata siku ya tuzo zenyewe washindi wanaondoka na pesa taslimu. Na zile pesa taslimu sio change ndogo, sio 100, 200, yanaweza mamilioni huko.
Mamilioni.
Kwa hiyo hiyo pia inaweza kawa ni mtaji wa yule mtunza filamu, producer ama mshindi ambaye atatunukiwa tuzo siku hiyo ya usiku wa sinema zetu International Film Festival. Kwa hiyo mimi kikubwa ni washukuru vijana wenzangu kwa kuitikia huu wito. Tulikuwa tuna matamanio kwamba vijana wangeweza kuona umuhimu wa hizi tuzo, na ndio maana tulifanya uzinduzi mkubwa tu katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, na mimi nikatoka Kisarawe nikaja all the way to Dar es Salaam kwa sababu nathamini kile ambacho Azam TV inafanya kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, kuwapa exposure, kuwapa jukwaa ambalo wao wanaweza kuonesha ile talanta zao. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana na niseme tu kwamba vijana tukipata fursa kama mimi nahisi vijana siku hizi tunawalea sana. Zamani haya mambo hayakuwepo, au sio Yahya? Zamani una haso mwenyewe utoke.
Hayakuwepo.
Lakini leo ukitoka unashukuru Mungu, lakini leo unao Azam TV, Azam Media, unao wakina dada Sofia, wakina Yahaya, na mimi kama kijana Jokate ambaye nakuwa sasa, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana, ambaye najitoa kwa ajili ya vijana.
Ukitoka unashukuru Mungu. Yeah.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee katika ulimwengu wa sasa kwa vijana. Kwa vijana sasa ni lazima watumie hii fursa. Kwenye maandiko matakatifu tunazungumzia season, eh? Kuna season ya baraka, kuna season ya kuna nyakati. Kwa hiyo hii ni nyakati za vijana.
Absolutely.
Kuna mitandao ya kijamii, kuna media ambazo zinafanya vitu vingi kwa ajili ya vijana. Sasa vijana wanasema mwenye masikio na asikie.
Asikie.
Kwa hiyo ni kazi kwetu vijana kuona hizi fursa kama ndio nyakati yetu, wakati wetu wa kubadilisha mtazamo wetu, wa kubadilisha maisha yetu na mustakabali mzima wa kesho yetu. Kwa hiyo mimi napenda, nimefurahi kwamba safari hii tumesajili filamu 235, lakini naambiwa waliojitokeza ni zaidi ya hapo.
35. Yeah.
Kwa hiyo na wale waliojitokeza niwatie moyo kwamba mwaka huu wanaweza kuwa hawajasajiliwa, lakini kuna mwakani. Watu wengi wanafadhaika, wanaona kwamba sijafanikiwa, lakini una kipindi kingine cha mwaka mzima cha kujiandaa vizuri ili mwakani filamu yako iweze kukidhi vigezo na kusajiliwa. Kwa hiyo niwatie moyo wale ambao walijitokeza, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, kwa sababu ni nafasi ya wao pia kujifunza na kujiboresha, waweze kufanya hilo ili mwakani na wao sasa filamu zao na kazi zao ziweze kusajiliwa kwenye SZIFF 2020. Maana tena tulikuwa tunaingia tena mwaka wa uchaguzi huo. Lakini zaidi hapo nimefurahi pia, hapa nimeambiwa kwamba tumeongeza pia kipengele cha World Cinema.
World Cinema.
World Cinema. Mara nyingi tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Tunajifunza kutoka mimi binafsi naamini pia jamii yoyote inajifunza vizuri pale inapo interact na tamaduni mbalimbali. Inajifunza, tamaduni, kumbe wenyewe mnafanya hivi, Hebu tuangalie za kwetu, tunaweza tukaboresha.
No,
Kwa hiyo hii pia ni fursa kwa vijana kazi zao pia kuonekana kimataifa, lakini wao kujifunza kutoka kwa kazi za wenzao ambazo zinafanya vizuri katika anga za kimataifa. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza vijana wenzangu, huu wakati ni wenu. Huu wakati pengine unaweza usijirudie tena. Sasa kama nilivyosema, mwenye masikio na asikie. Mchukue hili, mlitendee haki, fanyeni kazi kwa bidii. Lakini overall mimi nawashukuru sana vijana wenzangu, ule mwito tuliowaitia wameuitikia kwa nguvu nyingi na kubwa sana. Lakini naendelea kuwapongeza Azam Media kwa kile ambacho mnakifanya kwa ajili ya umma ya Watanzania na hasa kwa vijana wetu. Hii najua vijana wataenda kutoka vizuri sana. Tukizungumzia changamoto za ajira zinatatuliwa kupitia sanaa. Watu kuweza kujiajiri wenyewe na kuajiri watu wengine kupitia sanaa. Nisiongee sana.
Nakushukuru sana mlezi na.